Tu habari ya kwako?
Salama kabisa. Wiki ya dabi imekaje?
Imekaa vizuri. Imekaa mpute mpute.
Pole na majukumu bwana.
Majukumu gani?
Majukumu ya kuhamasisha wanasimba kununua tiketi na majukumu mengine ya kikazi.
Haina haja, pole. Ndio kazi ninayoipenda hiyo.
Jukumu lako.
Na enjoy vibaya mno.
Na wiki imechangamka vibaya mno.
Wiki imenoga, wiki imenoga mama, wiki imenoga kwa sababu tunaelekea kwenye sherehe yetu sisi wana Simba. Tunaelekea kwenye sherehe ya kufurahia mafanikio yetu. Tunaelekea kwenye sherehe ya kuenjoy. Sisi tarehe 19 tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kufurahi. Na hatuendi kucheza mechi tarehe 19, tunakwenda kushinda mechi.
Si kucheza.
Tunakwenda kushinda mechi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa sababu tunaiona kesho yetu.
Hebu msemaji, tuambie mwitikio wa mashabiki mpaka sasa hivi imebaki siku moja kuelekea dabi umekaaje?
Mwitikio umekaa vizuri sana, watu wanaendelea kununua tiketi na niseme kwamba tuna leo Alhamis na kesho Ijumaa. Idadi kubwa ya watu wamezoea kununua tiketi siku ya mchezo. Sasa ukiangalia dabi hii ina watu wengi sana. Kwa hiyo watu wengi wanategemea kuja kununua siku ya mchezo. Mimi niwaambie ni kwamba anayekusudia kuja kununua tiketi siku ya mchezo amekusudia kujisumbua mwenyewe, amekusudia kujipa mateso yasiyokuwa na ulazima. Siku ya dabi inakuwa na vitu vingi, pilika pilika za hapa na pale, askari, sijui watu mafoleni. Sasa kuepuka yote hayo, nunua tiketi yako mapema leo Alhamis ama Ijumaa, ili kujihakikishia Ijumaa mosi ni siku tu ya kuamka na kwenda uwanjani. Lakini kuna wale wa mikoani ambao wanategemea akifika Dar ndio akanunua tiketi. Wengi wanaanza kuwasili kuanzia kesho Ijumaa. Ni vema akifika tu, kabla hajatafuta hata hoteli ya kulala, aende kwanza akanunue tiketi yake, asisubiri Jumamosi, siku yenye mfarakano mkubwa.
Lakini semaji, kwa wale wa mikoani hawana access ya kununua kabla hawajafika Dar es Salaam?
Wanazo access mbili. Ya kwanza ni kwa kutumia mitandao ya simu. Kwa yule ambaye tayari ana kadi anaweza akajinunulia tu, na mashabiki wengi wana kadi, kwa hiyo unajinunulia kwa maana ya kadi ya N-card. Lakini option ya pili ni option ya kwenda kwenye vituo vya TTCL ama maduka ya TTCL, na maduka haya yapo nchi nzima, kila wilaya. Kwa hiyo badala ukienda kwenye vituo hivyo unapata kadi yako ya N-card na tiketi yako, na katika maduka hayo hakuna foleni. Unajua, kwa mfano kuna wakati unaweza kwenda Lampard pale ukakuta foleni kubwa mno ya kununua tiketi, alafu ukaja hapa Oysterbay, kuna duka la TTCL hapa opposite na shule ya msingi Oysterbay, hakuna mtu hata huyu hata mmoja. Kwa hiyo twende kwenye hivi haya maduka ya TTCL kwa ajili ya kujipatia tiketi kwa urahisi.
Sawa. Tutazame kikosi ambacho amesema kinakwenda kushinda mchezo Jumamosi. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi imekaje? Majeraha, lakini wachezaji kwa ujumla.
Majeraha hatuna zaidi ya Ayub Lakred ambaye huyu kesi yake inafahamika. Kulikuwa na wasiwasi wa kumkosa Abdulrazak Hamza ambaye aliumia akiwa na kambi ya timu ya taifa Tanzania, alichanika nyama za paja, lakini amepatiwa matibabu na sasa yuko vizuri, ameshaanza program ya mazoezi. Hofu yani maamuzi yatabaki kwa mwalimu kama amtumie ama asimtumie, lakini kiujumla hivi sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo hatuna majeraha yoyote. Mzamiru Yassin na Yusuf Kagoma ambao wamekosekana kwa muda mrefu kidogo, na wenyewe wameshapona, wamefanya mazoezi na timu. Kama Muzamir alipona kabla ya mechi yetu ya mwisho na Coast, hivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma. Lakini mwalimu hakuwatumia mechi ile ili kuwapa muda wa kupumzika zaidi na kukusanya nguvu, tarehe 19 awatumie kama silaha zake muhimu. Kwa hiyo kwenye upande wa majeraha tunamshukuru Mungu, vijana wetu wote wako sawa sawa kabisa.
Sababu hofu kubwa ya mashabiki ilikuwa ni kwa upande wa Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo wasiwe na hofu kabisa.
Simba ya safari hii haupaswi kuwa na hofu kwa kukosekana mchezaji mmoja ama wawili ama hata watatu.
Kwa sababu tuna wachezaji waliokamilika kila eneo. Kwa mfano tusemee amekosekana Abdulrazak Hamza. Unajua mbadala wa Abdulrazak Hamza ndiyo hatari zaidi, Inspector Karaboue Chamou. Sasa ni bora ukutane na Abdulrazak Hamza, sio Inspector Karaboue. Inspector Karaboue ndiyo moto wa kuotea mbali zaidi, ndiyo balaa kubwa zaidi. Inspector Karaboue akisimama na Che Malone Fondoh, juu yao akasimama Yusuf Kagoma, Muzamir Yasin, Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo. Huku yuko Kapombe, huku Mohamed Hussein Tshabalala. Hata hewa haipiti kwenye huo ukuta.
Huo ni ukuta unaitwaje sasa huo?
Sijui, lakini ukuta ambao hata hewa haiwezi kupita, maji haiwezi kupita. Kwa hiyo wanasimba wasiwe na wasiwasi. Timu yetu imekamilika sana. Timu yetu, na safari hii tulifanya usajili kwa kuzingatia mahitaji zaidi, kwamba akikosekana huyu anaingia huyu, akikosekana huyu anaingia huyu, bila kuwa na pressure, nani hayupo itakuwaje.
Ubaya ubwela Jumamosi mnaenda kuonesha.
Jumamosi tunakwenda na triple frontier. Sijui kama umeshawahi, hujawahi kwa sababu wewe hujashiriki vita yoyote duniani hapa. Sisi ambao tumeshiriki vita za ukombozi tunaifahamu triple frontier, tunatumia sana jeshini. Triple frontier ni mchanganyiko wa vitu vitatu hatari. Ya kwanza tutakayoingia nao Jumamosi ni pumzi ya moto. Tutawatangulizia pumzi ya moto, alafu tuangalie namna gani wamepata degedege. Tukitoka kwenye trip, kwenye pumzi ya moto, tukiona bado wana hema, tunakwenda kuwakandamizia na mkaango maalum kwa ajili ya kuwakaanga. Tukiona bado wanatoa milio, tunakwenda kuwamalizia na ubaya ubwela. Tukisimika ubaya ubwela, ndugu yangu, hautaona hata majivu yao siku ya Jumamosi.
Ndio ile anasema semaji hapo kanyaga vizuri bado anapumua.
Na siku hiyo tutakuwa tunadili zaidi na kichwa na tumbo. Yes, kuhakikisha kwamba tunavuruga ubongo pamoja na utumbo, tunasaga kila kitu.
Na vipi semaji, kwani kuna mchezaji yeyote ambaye bado hajarejea labda kutoka katika majukumu ya timu ya taifa?
Wote wamesharejea. Wale watatu waliokuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania walijiunga siku ile ile tu baada ya mchezo kumalizika, tukawachukua tukawapeleka kambini, wakajiunga na wenzao. Musa Kamara amewasili usiku wa kuamkia hii leo, yuko kambini hivi sasa. Steven Desse Mukwala na yeye alikuwa njiani mida fulani akitokea Uganda, kwa hiyo mpaka muda huu nazungumza nawe tayari ameshawasili kambini. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wameshawasili kambini wakiendelea na program ya mazoezi. Na jambo la kuvutia zaidi ni kwamba wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wote wamepata nafasi ya kucheza. Shabalala amecheza mechi zote mbili, Ali Salim, Kibu Dennis. Maana yake ni kwamba wanapokuja kujiunga na wenzao, hata kama siku ni chache za kukaa kambini na wenzao, lakini wana ile intensity ya game tayari, wana game fitness tayari. Kwa hiyo mwalimu wala hapati tabu ya kuanza kuwaelekeza, tayari wana match fitness ya kutosha. Kwa hiyo mwalimu anaendelea tu pale pale. Ukimtazama Musa Kamara amecheza mechi zote mbili dhidi ya Ethiopia na Guinea, maana yake tayari ile football, ile match mentality anayo kichwani. Kwa hiyo wanapokuja kujiunga na wenzao, mwalimu anawaongezea tu moto kidogo tayari kwa ajili ya kulipuka tarehe 19.
Kwa hiyo pengine matokeo ya Jumamosi yanaweza kaamua labda mbio za ubingwa mapema.
Ni ngumu kuzungumzia ubingwa kwenye raundi ya 6 ya ligi kuu husika. Lakini mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo inatoa mwanga. Ni mechi ambayo inatengeneza kwenye football inaitwa natural gap. Ukimfunga timu nyingine unapata pointi 3. Lakini ukimfunga mpinzani wako ambaye unapigania naye ubingwa unapata natural gap, yani gap la asili ambalo yeye hata akiendelea kushinda mechi zake na wewe ukiendelea kushinda mechi zako, lile gap haliwezi kufutika kwa sababu umechukua zile pointi kwake. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi sio ya kuamua ubingwa, lakini ya kutengeneza gap ambalo haliwezi, ni mpaka mimi pengine ama atakayeshinda ambaye ni mimi nije nipoteze mechi na mpinzani mwingine, alafu mpinzani wangu huyu ambaye nimemfunga aje ashinde, ndio lile gap linaondoka. Lakini mimi nikiendelea kushinda na yeye akiendelea kushinda, lile gap linabaki pale pale kwa sababu nimelichukua kutoka kwake.
Semaji, tumeona upande wa pili wamesema bwana wana majeraha, pengine mnawataka wakiwa wote au waache hayo mambo?
Sisi hatuangalii. Sisi tunachojikita zaidi ni kuandaa timu yetu na focus yetu iko hapo kwenye kuandaa timu yetu. Hatufuatilii kabisa taarifa zao. Sisi tunasubiri tu tarehe 19 watakaokuja uwanjani ndio tutakaoruka nao.
Hebu zungumza na wana Simba sasa kuelekea mchezo hapo Jumamosi.
Wana Simba kwanza lazima niwatoe hofu na kuhakikishia kwamba tarehe 19 tunakwenda kufurahia. Tarehe 19 tunakwenda kutoka kwenye minyororo ya kupoteza mechi tatu ambayo imetufunga kwa mechi tatu mfululizo. Tarehe 19 ni siku ya sherehe kwa wanasimba kwa sababu tunakwenda kuirejesha heshima ndani ya Msimbazi. Kwa wanasimba wenyewe jukumu lao la msingi ni kununua tiketi zao waje uwanjani. Kama kuna mtu alikuwa bado ana mguu ndani mguu nje, ana mashaka mashaka, hii leo napenda kumthibitishia ya kwamba asiwe na wasiwasi hata mmoja. Tarehe 19 ni siku ya kila mwanasimba kufurahi. Wenyewe wanunue tiketi waje waenjoy. Lakini kwa upande wa wapinzani wetu na wenyewe wanunue tiketi kwa wingi waje. Najua hawajazoea kwenda uwanjani, wamezoea tiketi za bure. Sisi ni wenyeji wa hii mechi na hakuna bure. Wanunue tiketi waje uwanjani. Wasitegemee tutafungulia pale nani, tukufungulia mbwa waingie. Wasitegemee, wanunue tiketi waje. Kila mtu atakula kwa. Na tungependa kuona wanakuja wengi zaidi uwanjani ili wapate muda wa kubembelezana. Tunataka waje wengi uwanjani ili wakati wanasikitika wasikitike pamoja, wasikitiki wakiwa wengi. Raha ya msiba, waombolezaji wawe wengi. Kwa hiyo wakati huyu analia, huyu anambembeleza, huyu anamfuta leso, ndio raha ya tarehe 19. Kwa hiyo yes, ni muhimu waje na waje wawatie moyo wachezaji wao wakiwa wanapitia mateso makubwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo waje mashabiki wa nyuma mwiko, kusema kweli sio kama nawatisha, that's the reality. Waje kupitia mateso tarehe 10. Tumewaandalia triple phone tire, tumewaandalia kitu kibaya vibaya mno. Yani kila anayenunua tiketi ajue kabisa ananunua tiketi ya mateso kwa shabiki wa nyuma mwiko, na shabiki wa Simba anayenunua tiketi ajue kabisa ananunua tiketi ya kwenda kula raha siku hiyo.
Bwana semaji, mimi nakushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Asante sana.
TV3, TV3, Game on.